Kwa majina naitwa Mwalimu Yusufu Mkala, ninafundisha chuo cha Veta Tanga katika fani ya useremala. Mbele yako tuna bidhaa mbalimbali ambazo vijana wetu wametengeneza. Vijana anapofika kwetu anaanza kujifunza namna ya uandaji wa mbao. Tunaona mbele yako hapa ni mbao ambazo zimeandaliwa na vijana wetu, na baada ya kuziandaa tumeweza kutengeneza furniture mbalimbali, na huyu mtu akishakuwa ameweza kutengeneza furniture rahisi, tunamfundisha pia kutumia vile vipande ambavyo baada ya kukata kwenye furniture ngumu anaweza kuvipanga vipande hivi ili kuweza kufanya asipoteze chochote, kuweza kuongeza thamani na kutunza thamani ya pesa aliyotumia wakati wa kununua mbao. Lakini pia tunawafundisha vijana wetu kuweza kuremba furniture zao kama mnavyoona hapo, sio rangi, ni mbao zimepangwa katika muundo mbalimbali, ambapo hapo tunaongeza thamani ya furniture yetu. Lakini pia tumeweza kuangalia changamoto mbalimbali zinazotukabili katika nyumba zetu. Tuna meza hapa ambayo tunaweza tukaikunja. Meza hii tunaweza tukaikunja. Hii inasaidia katika kusevu nafasi, inasevu katika kusevu nafasi. Vivyo hivyo tunakwenda katika meza hii. Meza hii pia unaweza ukaikunja na ukasafiri nayo, rahisi kusafiri nayo kama mnavyoona hivyo, unarahisisha, unaweza kuziweka pamoja, ni rahisi katika matumizi yetu. Karibu sana Veta, vijana wajifunze, basi inasaidia. Asante sana. Karibisha wote katika Veta Tanga, walete vijana wajifunze mafunzo haya ya amali yatakayoweza kuongezea kipato na kupunguza vijana wanaozurura mitaani. Hii itawasaidia wananchi wajue katika maonyesho haya imekuwa fursa waone product zetu, lakini pia hasa walete vijana wajifunze katika fani zetu mbalimbali ili kuweza kupambana na tatizo la ajira, wajiajiri wenyewe na waweze pia kutoa ajira kwa wenzao wale ambao watakuwa nao wamesoma katika vyuo vyetu vya Veta. Asante sana.